Bana, ikiwa ni Jumatatu tulivu kabisa, wanaita Blue Monday kubwa zaidi, Cawabe Media tunaenda kuizungumza michezo. Taarifa ni nyingi kabisa ambazo zinaendelea kuchukua nafasi, haswa ni taarifa ya Young Africans wao kuweka hadharani jezi zao za msimu mpya 2025 2026. Ni jezi za aina gani? Ni jezi zenye ubora wa namna gani? Nipo na dokta hapa atakuja kuzungumza, lakini uzinduzi wa jezi ni Jumatano ya tarehe 27 pale Superdome Masaki, lakini tayari jezi za Simba zimevuja, tunaziona huko mtandaoni. Je, ndio hizi za Jayrutty? Mbona zipo tofauti na jezi za mazoezi? Karibu sana tuzungumze naye, lakini tunapewa nguvu kubwa kabisa na Channel 1, mabingwa hao ambao wanatoa huduma mbalimbali kabisa. Wewe kama gari yako inasumbua, basi wacheki Channel 1 kwa ajili ya huduma mbalimbali, lakini pia kama gari yako inasumbua huduma ya injini, basi hawa wanatoa service ya injini. Kwa hiyo unaweza ukawacheki na ukapata huduma hiyo, lakini pia wanatoa huduma ya 3D agreement kwa namna moja ama nyingine. Kwa gari yako kama inazungua, unaweza ukawacheki kwa aina hiyo, lakini pia wanabadilisha oili. Kwa hiyo kama gari yako pia ni ya kubadilisha oili, unaweza ukawacheki Channel 1 kwa nambari ya simu ni 0679 99 22 23. Kwa hiyo unaweza ukawapigia ama kuwacheki WhatsApp, wanaweza ukapatikana. Kwa hiyo peleka gari yako hapo ikafanyiwe marekebisho, lakini wanapatikana Mabibo NIT Dar es Salaam. Kwa hiyo kama ni mkazi wa Dar es Salaam, fika Mabibo NIT unaweza ukapata hapo. Dokta, bwana, Jumatatu tulivu kabisa.
Jumatatu nzuri, tunasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anaendelea kutupa uhai na pumzi, tunamshukuru, hatuna wa kumshukuru mwingine zaidi yake kutujalia sisi uhai.
Bana, ikiwa ni Jumatatu tulivu na kubwa zaidi, Mungu ndo amekututanisha hapa akiwa anaendelea kutujalia pumzi, na sisi kama Mungu ametupatia pumzi, basi kibali chetu ni cha kuzungumza michezo. Dokta, taarifa ni nyingi sana. Tunajua wajana weekend bwana, watu wengi tumekula bata, tumepumzika, si unajua leo Jumatatu mbilinga mbilinga zinaanza. Jana Young Africans wamezindua jezi za msimu mpya 2025 2026. Bana, jezi za Yanga unazionaje? Ni bora ama mwaka huu wamezingua?
Jezi za hovyo sana, za hovyo mno.
Jezi za Yanga? Kwa nini jezi za ovyo?
Hazina quality yoyote, hazina ubora kuanzia kwenye designation, production, makeup, wameferi pakubwa. Nadhani wangemalizana tofauti zao na Sheria Ngowi. Sheria Ngowi ndo alikuwa anawatengenezea jezi Yanga Afrika ambazo ni bora zaidi. Ubunifu ni zero.
Ubunifu umekosekana.
Na kuna ngoma moja ya Ibra ina trend sana inaita kukopi na kupesti, na kuna baadhi ya club wameziiga, wamekopi na kupesti.
Yanga wameiga kwa klabu gani, dokta?
Angalia klabu ya PSG, sio bora jezi, yani ule mstari wa mbele na jinsi ilivyokaa waliiga kwa PSG, ingawa wameshindwa kutengeneza jezi bora. Lakini pia iangalie jezi ambayo kuna timu moja ilikuwa inavaa jezi hiyo. Ukienda kwenye page ya Zakaria Thabiti, maana yake Zaka za kazi, ameposti hiyo jezi. Ni jezi moja ya blue inalileti kabisa na jezi ya Yanga, na hiyo jezi ilitengenezwa kwa tournament fulani, sijui ilikuwa Ndondo Cup. Kwa maana yake level za jezi za Yanga, level za jezi za Ndondo Cup, level za jezi za nyuma mwiko ni level za jezi za Ndondo Cup.
Tuweke wazi kwamba
Yaani ni mashindano ya mtaani. Yes, sio level za zile timu kubwa za kimataifa zenye brand kubwa kama ya Yanga. Kuna timu moja inaitwa Inegold FC. Iangalie jezi ya Inegold FC, unaiona hapa ilivyotengenezwa.
Onyeshe kwa watazamaji.
Unaona, utashare picha zao ili waweze unaiona jezi ya ilivyotengenezwa.
And pale kati.
Hii ni jezi ya Inegold FC ambayo klabu ya Yanga wameweza kukopi na kupesti. Na hii ni academy. Ni kama timu ya academy fulani, lakini wao wamepaste na wamekopi na kupesti. Lakini angalia jezi ya PSG ambayo wameitoa jezi ya PSG. Ni kuonesha hapa ndugu yangu ili uweze kuverify hiki ambacho nakueleza. Unaona jezi ya PSG? Unaona? Kwa hiyo maana yake ni copy na pamoja na makopi na kupesti, lakini hawajatoa jezi bora. Ni jezi ambazo Hazina mvuto, hazina hamu, yani hazina hamu hiyo ya kuivaa. Na wanaoisifia tu ni wale machawa wa nyuma mwiko, ni wale machawa wa nyuma mwiko ambao tunajua wanapewa jezi bure, wanapewa tiketi bure, uwanjani wanaingia bure, lakini
Wanaosifia jezi ya Yanga, ila ukweli ni kwamba Wapo hao mashabiki wa Young Africans wengine wanalaumu dokta kwamba bwana msimu huu bwana quality hamna jezi hapa. Hao mashabiki wa Yanga.
wengi wanalaumu. Na kuna mmoja shabiki mwenye akili wa Yanga nimemposti kwenye Instagram yangu ya Dr. Mohamed Hamisi akielezea kutokuridhika kwa jezi, unaelewa? Jezi imekuwa ni mbaya, amesema bora hata msimu uliopita. Na ukiangalia ile jezi ya njano namna ambavyo imetengenezwa, kwanza wametengeneza jezi kama ile ile ya msimu uliopita.
Haina utofauti.
Hata ule weusi hapa juu ni ile ile, isipokuwa ya sasa hivi ni quality yake ni daraja la chini. Ukikaribia jezi ya Yanga, kadri vizuri ukikaribia, unaona kama vile karatasi jeupe, yani limepauka. Hapo kabla hujaifua imeshaanza kupauka. Sasa ukifua kwa maji chumvi ya Dar es Salaam, maana yake ukifua mara moja tu unaweza ukapata nyanyapuza. Unaifahamu nyanyapuza? Nyanyapuza ni nguo fulani za daraja la chini sana, ambako watu wa daraja la chini huwa wanavaa miaka 90 huko nyanyapuza. Kule kwetu Kigoma au Kibondo ukifika, mtu anayevaa nyanyapuza ni wale watu ambao wana daraja la chini la maisha, low profile, unaelewa? Kwa hiyo hujaifua. Kwa hiyo jezi imepauka. Hizi picha unazoziona kwenye mtandao hizi ni edit.
Ukiona zimeng'aa.
Wameedit, wamezing'alisha na nini, wameziongezea rangi. Lakini jezi yenyewe nimeiona jana, mimi nimeishika, yani imepauka kabla haijafuliwa. Sasa fikiria kifuliwa, alafu matilio yake mepesi, maana yake wamepunguza.
Wanasema jezi haina tofauti na t-shirt. Ni kweli inaendana na t-shirt?
Sasa jezi gani?
Yaani kama mfano t-shirt yako uliyoivaa hapo na
Hii t-shirt ni bora kuliko jezi.
naomba tuweke sawa hii kwamba
Hii t-shirt yangu ni bora kuliko jezi ya nyuma mwiko. Kabisa kabisa.
yaani jezi ya Yanga, yaani t-shirt yako uliyoivaa hapa ni bora kuliko jezi ya Yanga mpya.
T-shirt yangu mimi ninovaa ni bora na ina thamani kubwa kuliko jezi ya nyuma mwiko. Kwanza wameweka mipasho mipasho mule ndani, ni kama vile wameamua kutengeneza bendi. Timu ya mpira wa miguu imegeuka kuwa bendi ya taarabu. Unaelewa, watu wanachambana chambana tu.
So umeweka tarehe 3 mlisepa jezi na wewe
Wameweka, ushawahi kuonaga kuna jezi gani inaweka vitu vya aina hiyo? Eti unaweka na mguu wa mtu, kiatu cha mtu.
Mwenge.
Hiyo ni jezi au ni mapurupuru? Unaona zuri? Hiyo ni mapurupuru, sio jezi. Unaona zuri? Jezi unaweka mapurupuru kama hayo. For which benefits? Unanufaika na nini? Unanielewa? Yaani kipi ambacho wewe unanufaika nacho? Unaelewa? Ni utoto wa hali ya juu. Ukiangalia ukizoom vizuri, hata cotton, yani pamba, kama kuna pamba imetengenezwa kwa ile jezi, pamba inaweza kuwa ni asilimia 0.000000001. Maana yake ile production quantity ni ya kiwango kidogo sana. Unaelewa? Kwa hiyo ni jezi ambayo msimu huu watakuwa nafasi ya mwisho kama sio ya pili kutoka mwisho kwa timu ambazo zitakuwa za jezi kali.
Kwa hiyo hata Mtibwa anaweza akatoa jezi nzuri.
Nakwambia hata Lipuli FC kama ingekuwa ligi kuu wangetoa jezi bora kushinda hizi jezi za nyuma mwiko. Nakwambia hata hawa wameopanda saizi madaraja, kaangalia jezi ya Mtibwa. Bonge moja la jezi. Kama jezi ya Mbeya City. Sio jezi kama hizi ambazo zimezinduliwa. Watu wamezindua midabwada. Ukienda kwetu Kigoma kule Kibondo, mtaa Kumweruro nakotoka mimi, kuna neno inaitwa midabwada. Yaani midabwada siku ya Jumamosi na Jumatano kule sisi kwetu ni siku ya gulio, siku la soko. Kwa hiyo wale ambao tuna maisha ya chini huwa tunatafuta 2000 au 3000, unakwenda kutafuta midabwada sokoni, unakuta inauzwa 300, 200, 200, chochote 200, chochote 200. Ndio hiyo midabwada ninayozungumza mimi. Kwa hiyo jana jezi zilizozinduliwa ni midabwada. Hakuna jezi.
Wengi wanasema pia Young Africans kama wamekosa ubunifu kwenye uzinduzi wa jezi.
Yaani sio ubunifu tu, kila kitu wameferi mwaka huu. Hakuna atakachokifanya na Young Africa mwaka huu kikafanikiwa. Ndio maana wameamua kutrendisha jezi feki ambazo wametengeneza wao wenyewe feki ili zijulikane jezi za Simba.
Bwana mzigo umetoka aje dokta wanasema.
Ile sio jezi ya Simba. Mimi jezi ya Simba nimeiona kwa macho yangu. Nimepeleka kiwandani kaiona jezi ya Simba.
Jezi ya Simba umeshaiona?
Kiwandani inakotengenezwa.
Kwa hizi zinazosambaa mtandaoni.
Sio jezi ya Simba hiyo. Kwanza jezi ya Simba ina barcode. Na barcode ya QR ya kuscan. Kutumia QR code. Una scan ya QR code pa una scan. Ukiscan hapa juu, imewekwa juu hapa. Ukiscan Inakuletea kampuni ambayo imetengeneza hiyo bidhaa ambayo ni Diadora. Unanielewa? Kwa hiyo hizi jezi zingine ni feki. Alafu jezi ya Simba huku nyuma haina hiyo nini hiyo alama ambayo wameiweka wao tofauti. Nisitake kuwapa watu kabla tarehe 27. Ngome nyingine maana friji langu ni bovu, ngoja ningie nikae nao moyoni, lakini mimi jezi nimeiona nzuri na wana Simba watafurahi na wataenjoy tarehe 27 ikifunuliwa.
Ni propaganda ambayo imeanzishwa kuwatoa Simba mchezoni na kuto kufanya biashara ambayo ni nzuri kuelekea siku ya Jumatano.
Hapana. Hiyo propaganda sisi inatukuza na inatukomaza na inatupa mileage kubwa, na hiyo propaganda ya kitoto ambayo wameileta wao hawa nyuma mwiko ni propaganda ambayo sisi inatuletea hamu. Yaani mpaka sasa hizi mashabiki wa Simba wana hamu ya kuivaa ile jezi kwa sababu ya propaganda kama hizi. Jezi ni bora sana ambayo ametoa Jayrutty kupitia Rwegasira.
Kuna wachambuzi wengine wamesema kama itakuwa hii ndio jezi ya Simba kweli, basi Simba wanapaswa kujitathmini.
Hapana, sio jezi ya Simba. Hiyo sio jezi ya Simba, ni jezi yao wametengeneza wao feki ili watrendishe kuzima mashambulizi ambayo wanashambuliwa. Maana
Tuweke wazi kwamba
yaani wametrendisha hiyo jezi kwamba ni jezi ya Simba baada ya kutengeneza wao jezi yao feki ili wazime mashambulio ambayo wanayapokea, sababu jezi lao haijapokelewa vizuri mtandaoni. Watu wanawashambulia Yanga wameferi. Kwa hiyo ili kuzima hilo wametrendisha cha Simba.
Kwa hata mauzo
Wewe fikiria jezi ya pre-season ni kali kushinda jezi ya Yanga ambayo wametoa. Yaani ile jezi ya maalum ambayo haiuzwi ya Simba ile kwa iliyotengenezwa Jayrutty, mkurugenzi wake Rwegasira Joseph, ile jezi ambayo Simba wamekuwa nao Misri kwa ajili ya pre-season, maandalizi ya msimu ujao, ni jezi bora kali kushinda jezi ya Yanga ya msimu. Hiyo tu pre-season. Je, jezi yenyewe? Hey, brother.
Ni wazi mnaenda kuwapiga bao Young Africans kwenye jezi.
Bao kubwa kaka. Huyu Rwegasira ana hatari brother. Huyu Jayrutty ana hatari kaka. Sio mchezo. Hiyo jezi watu wasubiri jezi tarehe 27. Hiyo tarehe 25 baki siku ngapi?
Mbili tu.
Kesho na tunakwenda kupata jezi ambayo kila Mtanzania akivaa anasema kweli nimelipia 45,000, nina haki ya kuvaa.
Moja kesho kutwa. Na Jayrutty anaweza akachukua sheria yoyote kwa wao ambao wanafanya hivi vitendo, dokta, kwenye kusambaza. Jayrutty ana haki yote?
Anaweza akawashtaki kwa sababu wanamharibia biashara. Unapotendisha kitu cha uongo kuhusisha kampuni fulani, maana yake unataka kuaminisha watu kampuni hii imetoa bidhaa fake ambayo bidhaa hiyo haijatoka na kampuni. Anaweza akachukulia hatua akawadai mabilioni 500 wakashindwa kulipa. Anaweza akafungulia mashtaka akawapelekea demand notice ya bilioni 500, watafanyaje? So watakwenda kwa Jayrutty wakiwa wanatambaa na magoti. Unaelewa? Kwa hiyo kimsingi ni kwamba waache, sisi wana Simba wenyewe tutanunua jezi zetu wenyewe na zitakwisha, na zitaagizwa zingine zitakwisha, na tutaagiza zingine zitakwisha, na tutanunua kila siku. Na mimi binafsi huwa kila mechi navaa jezi mpya, huwa navaa jezi mpya, sio msimu huu, misimu yote.
Kila mechi msimu unaanza. Kwa hiyo yani kila mechi unabadilisha jezi.
Maisha yangu yako hivyo, kila mechi mimi navaa jezi mpya. Kwa hiyo mechi 30 za ligi kuu nitavaa jezi 30 za Rwegasira.
Kwa hiyo ubadilishi, ukishavaa umemaliza.
Yaani mimi huwa sirudiagi jezi. Wanaonijua wananifahamu. Kila jezi mpya mimi, kila mechi mpya ya Simba mimi kwangu ni mtoko. Kiatu kipya, jinzi mpya, jezi mpya. Kiatu kipya, jinzi mpya, kila mechi ya Simba.
Kila mechi.
Kwa hiyo mimi kwangu jezi tanunua sana. Ndio maana mimi na makabati ya jezi. Na huwa nagawaga sana kila mikoani huko. Dr. Mbona jezi nawapa. Kwa hiyo tutanunua sana. Kwa hiyo wasifikirie tu akiongea hiyo ndio tutaacha kununua.
Kwa hiyo dokta, unawaambia nini wana Simba wakusanyike kwa wingi Jumatano Superdome Masaki, ama kuna jingine?
Wana Simba wakusanyike kwa wengi. Jumatano Superdome Masaki, waende wakaone jezi ya kiwango cha dunia. Hakuna jezi kali barani Afrika kwa sasa zaidi ya hii jezi. Ikitoka Jumatano tarehe 27 ndio itakuwa jezi ya kwanza Tanzania yenye viwango vya FIFA na CAF, international brand ambayo imezaliwa mara baada ya taifa letu kuanzishwa.
Dokta, kwa leo niweke nukta. Tumezungumza mengi sana kuhusiana na Simba, uzinduzi wa jezi Jumatano, lakini pia jezi mpya za Young Africans bana. Tutaendelea kuzungumza mengi. Kwa leo shukrani sana ndugu yangu.
Kila la heri ndugu yangu.